Tunaendelea na somo la upenyo na ninamtukuza Mungu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, baada ya somo la leo sitabakia kama nilivyo. Jirani, kuna jambo moja linamtesa, haamini. Anasema mtumishi hivi anaelewa anachokiongea? Hajui mimi ninachopitia huyu mtumishi. Anaelewa. Nasema hivi, yaliyoshindikana kwa wanadamu Yesu aliwaambia, akasema kwa Mungu yanafanya nini? Yanawezekana. Sasa kwenye hili somo tutaenda kuangalia vitu kama vitatu au vinne ambavyo Mungu akitaka ampe mtu upenyo, ni lazima Mungu ashughulike na haya maeneo. Na ni muhimu sana kama unatamani kuona upenyo wa kimungu katika maisha yako, ni lazima ujifunze kuombea haya maeneo ambayo tutaenda kuyaelezea punde kidogo. Lazima ujifunze kukaa kwenye maombi, uwekeze kwenye haya maeneo. Eneo la kwanza, breakthrough yoyote inapokuja kwa mtu, kitu ambacho Mungu anafanya, anafungua ufahamu au akili ya huyo mtu. Mungu anataka uwe na mindset sawa sawa na kile anachotaka kukubariki. Neno la Mungu linasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Manake Mungu akitaka amvushe mtu kutoka kwenye level moja kwenda level nyingine, anachokifanya Mungu anamfungua ufahamu huyo mtu, anamfungua akili huyo mtu, anaanza kujiona vile ambavyo Mungu anataka ajione. Ndio maana Ibrahim, neno la Mungu linasema akamtoa katika ndoto, akaenda akamuonesha nyota, akamwambia kama utaweza kuzihesabu hizi nyota ndivyo uzao wako utapokuwa. Manake Mungu alichokuwa anazungumza, as far as you can see. Kitu alichokuwa anafanya Mungu alikuwa anafungua ufahamu wa Ibrahim, kwa sababu mazingira hayakuwa rahisi. Mtu ambaye umri umepita na mke wake desturi ya wanawake imekoma, alafu Mungu anamwambia wewe ni baba wa mataifa. Sio rahisi kuamini. Ilibidi Mungu afungue ufahamu wa Ibrahim ili aanze kutembea na mtembeo ambao Mungu anataka Ibrahim atembee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu kitu cha kwanza ambacho anafanya, atashughulika na eneo la fahamu. Ndio maana watu wengi waliofanikiwa, watu wengi walioinuka kwenye maeneo ya uchumi na maeneo mbalimbali, utagundua hawa watu kuna aina ya ufahamu ambao wanao. They have got a certain level of understanding. Wana ufahamu aina fulani ambayo watu wengine hawana. Ukienda ukiona mtu amefanikiwa sana kwenye biashara, ukimchunguza utagundua huyu mtu ana ufahamu fulani kwenye eneo la biashara ambao watu wengine hawana. Kwa hiyo ni vigumu sana mtu kuona upenyo wa kimungu kama ufahamu umefungwa. Na nataka tuone kibiblia kuna mambo mawili yanaweza kafanyika kwenye ufahamu wa mtu. Jambo la kwanza ambalo linaweza likafanyika kwenye ufahamu wa mtu, ufahamu wa mtu unaweza kuwekewa upofu. Ufahamu katika ulimwengu wa roho, ufahamu una macho, unatakiwa kuona. Wewe unaweza ukaona unafanya maamuzi, lakini maamuzi yanatoka katika ufahamu ambao hauna macho ya Roho Mtakatifu. Unashangaa kila maamuzi unaofanya unaishia kwenye hasara. Kila maamuzi unaofanya unaishia kwenye anguko. Kwa sababu gani? Kwa sababu ufahamu hauna macho ya kuona namna Mungu anavyotaka uone. Kwenye kila eneo la maisha yetu Mungu ametupa macho ya ufahamu ili tuweze kuona namna Mungu anavyotaka tuone. Naomba unisomee kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari wa 18. Kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari wa 18.
Kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru mpate kujua. Maanake kuna vitu huwezi kujua bila macho kutiwa, macho ufahamu kutiwa nuru. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema hivi, the eyes of your understanding be enlightened. Haya ni maombi ya Apostle Paulo analiombea kanisa la Efeso. Ni kweli amewafundisha neno, ni kweli wamekaa kwenye maombi, lakini akiwaangalia anaona baadhi yao ambao ni wengi macho yametiwa giza, macho ya ufahamu. Kwa hiyo katika hii dunia hakuna vitu ambavyo vinatokea unasema ni bahati mbaya, haya maamuzi niliyofanya ni bahati mbaya, haya maamuzi niliyofanya nimekosea bahati mbaya. Hapana, ni lazima ujifunze kuombea macho ya ufahamu. Na katika kila eneo la maamuzi kuna mtego asili umefichwa. Ndio maana Paulo akiangalia ile kanisa anasema hivi, anawaombea hayo maombi. Maombi ya kwanza anasema Mungu wa Baba yetu Yesu Kristo awape nini? Roho ya ufunuo, roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Ombi la pili anaoombea Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Manake kinyume cha nuru ni nini? Hao watu macho yao yalikuwa na giza. Kila ambacho Mungu anataka waone kupitia ufahamu hawawezi kuona. Kila Mungu anachokileta ili awaoneshe kupitia ufahamu hawawezi kukiona. Kwa jambo la kwanza ambalo linaweza likafanyika kwenye ufahamu wa mtu, ufahamu wa mtu unaweza ukawekewa giza, giza la kiroho. Na wanahakikisha hilo giza linakuwa linakupeleka kwenye vitu ambavyo vinaharibika. Hilo giza linakupeleka kwenye mauti, hilo giza linakupeleka kwenye hasara, hilo giza linakupeleka kwenye kupoteza. Sasa umejiuliza, mkaka ambaye macho yake ya ufahamu yamepigwa upofu, alafu ndio yuko kwenye harakati za kuoa, wewe mwenyewe utajiongeza nini kinatokea? Dada ambaye macho yake ya ufahamu yamepigwa upofu, yuko kwenye harakati za kuolewa. Yaani hilo boko atalotoa atajutia lifetime. Unadhania maboko kwenye mpira tu. Ah, kumbe leo finali, naelewa hicho kicheko. Naelewa hicho kicheko. Hicho kicheko naelewa, najua. Maboko yanatolewa hadi kwenye eneo la mahusiano, hadi kwenye eneo la ndoa. Kuna watu wamefungwa ufahamu kiasi kwamba kila mahusiano wanaoingia ni mahusiano wanaokosea. Swali la kujiuliza, je, ni mapenzi ya Mungu watu wakosee katika kila mahusiano? Sio mapenzi ya Mungu. Macho ya ufahamu wao yametiwa giza katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine ukikaa kwenye maombi, muombe Mungu akusaidie ufahamu wako uweze kuona sawa sawa na Mungu anavyotaka uone. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu wako uweze kuona sawa sawa na Mungu anavyotaka uone. Kwa hili kanisa la Efeso macho yao yote yametiwa upofu. Biblia ya Kiingereza inasema eyes of your understanding. Maana kila ufahamu unawekewa macho ya kiroho. Katika kila maamuzi unatakiwa kuona, katika kila hatua unatakiwa kuona, katika kila unachofanya unatakiwa kuona. Muulize jirani yako, wewe unaona au umepigwa upofu? Nisomee kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 18.
Kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao.
Unasikia? Ili kanisa la Efeso, haya maombi Paulo ameyaomba sana. Ili ombi lingine, akili zimetiwa giza. Anawaambia hivi, msienende kama Gentiles, msienende kama watu wa mataifa. Anasema tofauti yenu nyinyi na watu wa mataifa, watu wa mataifa akili zao zimetiwa giza. Nyinyi katika akili zenu mnatakiwa kuwa na nuru. Na anaeleza sababu ambazo zinasababisha hilo giza liingie. Cha kwanza anawaambia kwa sababu ya ujinga. Maanake ujinga kukosa maarifa. Maanake usipokuwa na maarifa sahihi ya mtembeo ambao unatakiwa kutembea na Mungu, akili yako inatembea katika giza. Usipojua Mungu anazungumza nini kwa habari ya biashara, Mungu anazungumza nini kwa habari ya baraka, Mungu anazungumza nini kwa habari ya uchumi wako, maana yake akili yako inakuwa inatembea katika giza. Unajua kuna watu wameitwa kuwa wafanyabiashara mpaka leo hawajui kama ni wafanyabiashara. Kuna watu wameitwa kuwa investor mpaka leo hawajui kama ni investor. Na anaweza sababu anasema ni kwa sababu ya ujinga. Maarifa katika ulimwengu wa roho ni funguo. Mafarisayo wanaambiwa wamepoteza funguo ya maarifa. Maana yake jinsi unavyozidi kuwekeza kwenye maarifa ya kimungu, ndo jinsi kwenye akili yako nuru inaingia zaidi, ndo jinsi ambavyo unaanza kuelewa vitu vya kimungu zaidi. Kuna watu ukikaa muda wako binafsi sana sana ni kuangalia series. Series zote zilizotoka unazijua. Neno la Mungu ukisoma unalala usingizi ambao hujailala, unakoroma na kukoroma, unapata trance ya upande wa nguvu za giza kama ile aliyopata Petro. Sasa roho yake ikazimia. Sana mimi roho yangu imezimia. Hapana, hiyo sio ya Mungu. Unasoma neno tu, unaanza tu, Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Naona nyamaza kimya hapo hapo. Yaani ukiona inapita muda umeshindwa kusoma neno, umeshindwa kuomba, ujue tu wewe hauna namna ya kupata maarifa ya kimungu. Umeshindwa kusikiliza mafundisho ya Mungu, ujue tu yani hauna namna ya kupata maarifa. Hauhitaji kuuliza kwamba akili yangu ina nuru au ina giza. Nuru inaletwa na maarifa ya kimungu. Ndio maana Paulo anasema kwa sababu ya ujinga wao. Ujinga ni ignorance. Ignorance ni kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, wewe una maarifa ya kimungu? Amekujibu, usisubirie jibu. Kwa hiyo sababu moja hapo anasema ni kwa sababu ya ujinga, lakini sababu ya pili ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo. Lakini asilimia kubwa ya watu ambao wanashindwa kutembea katika mtembeo wa upenyo ambao Mungu ameachilia kwao ni kwa sababu kuna level ya kiwango cha akili ya namna ya kuona mambo ya kimungu ambayo Mungu anataka kutoka kwako.
Na ni lazima ujikite katika kuwekeza maarifa ya kimungu. Maarifa ya kimungu tunayapata wapi? Tunayapata kupitia neno. Ukiwa unaenda asubuhi kwenye biashara yako, neno la Mungu linasema nini kwa habari ya biashara? Umepata ufunuo gani mpya kwa habari ya biashara yako? Umepata revelation gani mpya kwa habari ya biashara yako? Ukiwa una vita kwenye ndoa, neno la Mungu linazungumza nini kwa habari ya ndoa? Ukiwa una vita kwenye eneo la mahusiano, neno la Mungu linazungumza nini kwa habari ya mahusiano? Maana yake utajua tu kama una balance diet au hauna balance diet. Utajigundua kuna baadhi ya maeneo una neno na kuna baadhi ya maeneo huna neno la kusimamia. Ukiota amekutwanga utasema tu na hapa hawataniweza. Unaapa kwa neno lipi? Kwa maarifa yapi? Hawaniwezi. Hawakuwezi kwa maarifa yapi? Ni lazima you must have knowledge. Hata upande wa nguvu za giza wanatambua kwamba mtu ili aweze kufanikiwa kwenye maeneo mbalimbali anahitaji kuwa na knowledge. Na sisi tunahitaji kuwa na knowledge ya Mungu wetu. Anazungumza nini juu ya vitu tunavyofanya? Anazungumza nini juu ya kazi zetu za mikono? Anazungumza nini juu ya biashara zetu? Anazungumza nini juu ya utumishi wetu? Anazungumza nini ukiumwa? Mungu anazungumza nini kwenye neno lake? Kwa level ya kwanza ya breakthrough inahitaji kuombea maeneo mawili, eneo la ufahamu na eneo la akili. Maana yake hata kama akili ya mtu imetiwa giza, kila kinachokuja kwenye akili ya huyo mtu kinakuja kinatoka upande wa nguvu za giza. Kama akili ya huyo mtu imetiwa nuru, kila wazo linalokuja ni wazo ambalo linatoka upande wa Mungu. Nimefunuliwa, inatakiwa niwekeze kwenye matikiti. Unaenda kutoa balance yote ile saving. Wewe unajua kabisa kwamba akili imetiwa giza, baada ya kuiombea kwanza unaenda kuwekeza kwenye matikiti. Alafu matikiti yanatoka kama ngumi ya mtoto. Unasema hata Elia alipokuwa naomba wingu lilianza kama ngumi ya mtoto. Ngoja nilime tena. Kwa hiyo eneo la kwanza ambalo tunatakiwa kufanyia kazi, kuombea eneo la ufahamu, kuombea eneo la akili, lakini kuwekeza kwenye maarifa ya kimungu juu ya haya maeneo mawili. Neno la Mungu linasema hivi, Daniel, tangu siku ya kwanza ulipotia ufahamu maombi yako yalijibiwa. Maana asingetia ufahamu maombi yasingejibiwa. Maana hata maombi kujibiwa tunahitaji kuwa na maarifa jinsi ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi mmoja alitoa mfano mzuri sana nikaupenda. Nikasema kwa mfano wewe unapewa AK47 au light machine gun. Unaambiwa hiyo hapo nenda kapambane vita. Haujui magazine iko wapi, haujui risasi zinakaa wapi, haujui trigger iko wapi. Japokuwa una silaha kubwa, lakini hiyo silaha haiwezi kukuletea matokeo. Na hata kwenye maombi iko hivyo hivyo. Unaweza ukawa unaomba masaa mengi. Kuna siku nilimuuliza babangu wa kiroho Sunbella, nikasema hivi, kumbe inatakiwa kuomba muda mrefu? Akasema sio kuomba muda mrefu, inategemeana unaomba nini. Akaniambia shida sio kuomba muda mrefu, inategemeana unaomba nini. Manake nilielewa hata maombi tunayoomba, we need knowledge. Tunahitaji maarifa ya namna ya kuomba. Kuna mtu ambaye anaweza akaomba nusu saa kwa maarifa, maombi yake yakajibiwa. Kuna mtu anaweza akaomba masaa 6 bila kuwa na ufahamu, maombi yake yasijibiwe. Ndio maana Daniel anaambiwa tangu siku ya kwanza ulipotia ufahamu maombi yako yalijibiwa. Maanake asingetia ufahamu maombi yake yasingejibiwa. Ndio maana unatakiwa kuwa na muda wa kuwekeza kwenye maarifa ya kimungu. Sikiliza mafundisho, wekeza kwenye kusoma neno la Mungu na wekeza kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona hata disciples ambao ni apostles, Yesu alianza kuwafundisha ili kufungua fahamu zao. Wakawa wanauliza maswali hadi kuna muda mwingine anakeleka, anasema nyinyi hamuelewi. Manake ufahamu wao ulikuwa umefungwa. Anaongea kwa parables, kwa mifano. Wanaenda wakijibanza wakiwa na Yesu peke yake, wanaenda kuuliza lile ulikuwa unamaanisha nini? Manake fahamu zao nao zilikuwa bado, zilikuwa zinahitaji kufunguliwa. Yesu mwenyewe alipokuwa na miaka 12, neno la Mungu nasema alienda kwenye sinagogi, akaanza kuwauliza wale Sanhedrin, lile baraza, anawauliza maswali ili aweze kupata ufahamu kabla hajaanza huduma. Yesu mwenyewe aliuliza maswali, maana kuna watu wenyewe wanajua kila kitu. Yesu mwenyewe aliuliza maswali. Wewe ni nani usiulize maswali? Yaani ukianza tu kitu kidogo, hiyo naijua, hiyo naijua. Ukienda kingine, hiyo naijua hiyo. Sio wapo watu hivyo. Hiyo naijua, hiyo naielewa hiyo. Hiyo nimeshaisikia sehemu fulani, hiyo naielewa hiyo. Kwa eneo la kwanza, ili uweze kupata upenyo, unahitaji kuwekeza kwenye eneo la ufahamu na akili, kuwekeza kwenye maarifa, kuwekeza kwenye maombi, kuwekeza kwenye ufahamu wako ili uweze kuvuka kwenye ile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini eneo la pili ambalo unatakiwa kuliombea ili uweze kupata upenyo wa kimungu, unatakiwa kuombea watu wanaotakiwa kuhusika kwenye upenyo wako. Katika kila upenyo lazima pawepo na watu wanaohusika kuleta huo upenyo. Mungu anatumia watu, Roho Mtakatifu anatumia watu. Akitaka akuvushe kwenye eneo la kazi, lazima kuna mtu atamtumia kwenye hilo eneo.
Akitaka akuvushe kwenye eneo fulani, lazima kuna mtu atamtumia. Kwa wakati mwingine badala ya kujiombea sisi wenyewe muda mrefu, tunahitaji kuombea watu waliobeba majibu yetu. Wewe hujaiona kuna mtu anataka amsaidie tu mtu, vita inaanza. Kuna mtu mmoja, yani alikuwa na idea tu ya kumsaidia mtu, vita ikaanza. Vita ilianza mpaka walisambaratisha kile alichotaka kumsaidia yule mtu. Na yule mtu alikuwa anataka kusaidiwa akawa analalamika, anasema mimi anisaidii nini, ajui mwenzake anapitia vita. Kwa wakati mwingine ili tuweze kupata upenyo, we need to pray. Tunahitaji kuombea watu waliobeba majibu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa watu wapo katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni watu ambao Mungu anawaleta kwako, wamebeba nguvu ya kiroho, wamebeba mafuta kwa ajili ya kukuvusha kwenye eneo fulani. Utanielewa tu. Kundi la kwanza ni watu waliobeba mafuta, wamebeba anointing kwa ajili ya kukuvusha kwenye eneo fulani. Ukimsoma vizuri Samuel utagundua kwamba Samuel alikuwa ni kingmaker. Alikuwa ni mtu ambaye ana mafuta ya kusimika wafalme kwenye viti. Daudi hakuweza kukaa kwenye kiti mpaka Samuel amiminie mafuta. Sauli hakuweza kukaa kwenye kiti mpaka Samuel amiminie mafuta. Hawa ni watu ambao wamebeba upako na Mungu tayari ameshaachilia neno ndani yao, na Mungu tayari amewaamini kwa ajili ya kuachilia neema fulani ya kuketisha sehemu fulani. Neno la Mungu linasema hivi, Sauli akiwa anatafuta punda, ajui yeye ni nani. Tayari Mungu alikuwa ameshamfunulia Samuel kwamba kuna mfalme anakuja ambaye nimemwandaa kwa ajili ya watu wangu wa Israeli. Hawa watu waliobeba upako, waliobeba mafuta kwa ajili ya kusimika kwa eneo fulani, huwa Mungu anawapa revelation kuhusiana na wewe. Huwa Mungu anafungua macho yao kuhusiana na wewe. Huwa Mungu anawapa maono kuhusiana na wewe. Kwa Sauli akiwa ajui yeye ni nani, akiwa anajua yeye ni mtoto wa Kishi, akiwa anajua yeye ni mtafuta punda, tayari Samuel ameshafunuliwa, anajua Sauli ni nani. Na neno la Mungu linasema kukawa kuna watu wakuu 30 katika ule mji. Samuel akawaita kwenye sebule, akawaweka kwenye ile sebule watu wote wakuu. Alafu kuna sehemu moja akaiandaa kwa ajili ya Sauli. Alipofika Sauli, Samuel akaenda akamketisha kwenye ile nafasi. Manake prophetically Sauli asingeweza kukaa kwenye kiti cha kifalme bila Samuel. Hata wewe kuna Samuel ambaye unamhitaji. Yamkini Samuel wako ndio umemtukana, au Samuel wako ndio unasema umbea, lakini unamhitaji Samuel. You need Samuel. You need Samuel. Bwana Yesu asifiwe. Unamhitaji Samuel. Akamketisha kwenye kile kiti, akafanya kitu cha kinabii. Manake tunachofundishwa, kuna viti vingine ukai mpaka Samuel akuketisha kwenye hicho kiti. Neno la Mungu linasema akamwambia yule mpishi, leta ile akiba niliyokupa uweke kwa ajili ya Sauli. Special portion. Ikaletwa ile special portion. Sauli anakula na Samuel, lakini ndio alipokuwa anaketishwa kwenye kiti cha kifalme. Na wewe kuna sehemu unatakiwa kuketi, unamhitaji Samuel atayesimama kwa ajili yako. Kuna maombi ambayo Samuel aliwekeza, kuna mifungo ambayo Samuel aliwekeza. Sauli alikuwa hajui hiyo mifungo, yeye anaenda anaketi tu kwenye kiti, hajui kuna mtu amelipa gharama kwa ajili ya kumketisha kwenye kile kiti. Na hawa watu Mungu anaheshimu sana matamko yao, Mungu anaheshimu sana neno analotamka. Ni lazima ufahamu Samuel wako ni nani, ni lazima ufahamu. Naomba nisomee kitabu cha Hesabu sura ya 27 mstari wa 20. Yaani ni principle, ni protocol ya kiroho ambayo Mungu anaitumia. Kuna baadhi ya maeneo huwezi kuvuka mpaka Mungu anyanyue mtu wa kiroho mwenye nguvu ya kiroho atayesimama kwa ajili yako. Naomba nisomee kitabu cha Hesabu sura ya 27 mstari wa 20.
Kitabu cha Hesabu sura ya 27 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, nawe utaweka juu yake sehemu ya heshima yako, ili mkutano wote wa wana wa Israeli wapate kutii.
Huyu Yoshua mwana wa Nuni anatakiwa kumtumikia Mungu, lakini Mungu anasema protoko yangu haiko hivyo. Lazima asimame Musa aachilie kitu juu yako. Na Musa akiisha achilia kitu juu yako, ndio utakuwa umetake over kwenye ofisi ya priesthood. Maana yake Yoshua asingeweza kukaa kwenye nafasi ya kikuhani, alimuhitaji Musa atayesimama kwa ajili yake. Anasema chukua sehemu yako ya heshima, mpaka heshima inahamishwa, mpaka heshima inahamishwa. Anasema chukua sehemu ya heshima yako, hamisha kwa Yoshua ili makutano wa Israeli wapate kumtii, kwa sababu asipokuwa na hii package ataenda sawa lakini hawatamsikiliza, ataenda sawa lakini hawataitii sauti yake. Maana yake kuna maeneo mengine watu hawawezi wakakusikiliza mpaka uwe na mtu wa kiroho aliyebeba nguvu ya kuhamisha kitu ili watu waweze kusikiliza, aliyebeba nguvu ya kuhamisha mafuta ili watu waweze kusikiliza.
Mungu anamwambia Musa, hamisha. Usipohamisha hawatamsikiliza, hawatamtii. Na kuna yale makutano, kuna wana wa Kora, wale ambao ardhi ilifunuka wakamezwa. Kuna watu wanakoga abishi kwenye kila makutano. Kwani anajifanya nani? Anajikuta anajua sana. Hata kwenye familia anajifanya anaongea sana. Kwenye familia ukitoa tu ushauri, jamani mimi natoa ushauri, anatoa kama nani? Kwani anajikuta nani? Hiyo ni protocol ya kiroho. Yoshua alimhitaji Musa ili aweze kumove katika utumishi wake. Na nilikuwa nafuatilia Yoshua, by the time Musa anaachilia anointing ya kuweza kutumikia wana wa Israeli, Yoshua alikuwa na miaka 90. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye miaka 90 ana submit kwa Musa. Hiyo ni protocol ya kiroho. Kuna baadhi ya maeneo it doesn't matter umebeba nguvu kiasi gani, it doesn't matter una calling kubwa kiasi gani. Kuna baadhi ya maeneo lazima Mungu atatumia watu. Kuna jamaa mmoja ni great apostle anaitwa Paulo, amekutana na Yesu akiwa njia anaenda Dameski, macho yakapigwa upofu. Anaambiwa kuna mtu anaitwa Ananias, kuna mtu anaitwa Anania. Anaambia nenda kabandike mkono kwa lile jamaa. Anania anabandika mkono kwa Paulo apostle. Anania tunamsikia kidogo tu, hatumsikii sana. Anayesikika sana ni Paulo, lakini Anania ndo aliyebandika mkono kufungua macho ya Paulo. Manake hawa watu waliobeba upako wa kiroho, waliobeba mafuta ya kiroho, wakati mwingine unaweza wakaonekana wa kawaida sana, na wanaweza wakaonekana ni wadogo kuliko wewe, wanaweza kuonekana una upako kidogo kuliko wewe, lakini protocol ya kiroho Mungu anavyoona, anaona huyu anatakiwa kuweka mkono kwa huyu, huyu anatakiwa kubandika mkono kwa huyu. Anamwambia Anania, nenda kabandike mkono. Anamkuta Paulo anaomba akabandika mkono. Alipobandika mkono, magamba kwenye macho yakaanguka chini. Kuna watu mpaka leo magamba bado yako kwenye macho kwa sababu ni mbishi. Yaani huyu anajifanya anabandika bandika mkono, unakaa mguu mmoja hivi, yaani ataona kama ni chini siendi, nimegoma siendi. Magamba bado mpaka leo yako kwenye macho kwa sababu ya pride, kwa sababu hauna submission, kwa sababu hauna humility. Hiyo ni kanuni ya kiroho. Mtu wa kwanza ambao unamhitaji, unahitaji mtu ambaye atasimama na wewe kwenye mambo ya kiroho. Watu wote wakuu unaowaona, Elisha alimhitaji Elijah ili aweze kuvuka. Jamaa anaenda kumiminiwa mafuta na Samuel, Daudi hata afahamiki, hata familia yake imkubali. Lakini baada ya jamaa kumimina mafuta, familia yenyewe inaanza kusubmit. Na hawa watu ndio unatakiwa kuwaombea, kwa sababu wakati mwingine hawa watu wanapitia vita kwa sababu ya kukuombea, kwa sababu ya kufunga kwa ajili yako, kwa sababu kuna wakati wanatafuta uso wa Bwana ili wewe uone njia. Badala ya kuwatupia mawe, unatakiwa kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndo kundi la kwanza. Kundi la pili, unahitaji mtu aliye na sauti, aliye na influence, mtu mwenye nguvu ya kuzungumza juu ya maisha yako, maisha yakabadilika. Au anaweza asiwe mtu wa kiroho, anaweza kawa ni kiongozi tu kwa sehemu, anaweza kawa ni director, anaweza kawa ni meneja wako. Unahitaji mtu ambaye akizungumza neno moja, promotion inakuja. You need this kind of people. Unahitaji mtu ambaye akizungumza neno moja, ule mtaji wa biashara ambao umeutafuta kwa muda mrefu, anaidhinisha tu, anasema huyu apewe hii fedha, ile fedha inakuja mikononi mwako. You need this kind of people. Kwa hiyo lazima ubalance hao watu, usiwe na watu wa kundi moja, usiwe na watu tu wa kiroho. Lazima pia utembee na watu wenye influence ya mwilini ambao wana sauti ya kuzungumza, maisha yako yakabadilika. Nitakutolea mfano kwa neno la Mungu. Kuna mtu mmoja anaitwa Ebed Meleki. Huyu Ebed Meleki alikuwa na uwezo wa kuzungumza na mfalme Sedekia. Kuna kipindi Yeremia pamoja na upako wake wa kinabii alikuwa amewekwa chini ya kisima, na kile kisima kilikuwa kimeenda chini futi 14. Yeremia alikuwa hajala chakula siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kuna mtu mmoja ambaye ni mfanyakazi tu wa mfalme akasikia, akasema kuna nabii amewekwa chini ya kisima, yule nabii atakufa. Alivyoenda kuzungumza tu kwa mfalme, mfalme akasema nabii atolewe. Hao ndio watu ambao tunawazungumzia, watu ambao wana uwezo wa kuingia katika nyumba za kifalme, watu ambao wana uwezo wa kuingia kwa wakurugenzi, watu ambao wana uwezo wa kuingia ikulu, watu ambao wana uwezo wa kuingia kwenye ofisi ya rais wakazungumza na jina lako likasikika. You need this kind of people. Na ninakuombea kwa jina ya Yesu, kwenye haya majira Mungu anyanyue mtu mmoja ambaye ana sauti kubwa atazungumza juu yako. Na ninasema hivi, atavozungumza huyo mtu, kila sauti inayopinga nafasi yako itanyamazishwa. Unahitaji mtu ambaye ataingia ikulu akazungumza kwa ajili yako. You need this kind of people. Yeremia na upako, ameomba, ni nabii, na alivyokuwa anaitwa aliambiwa kabisa, Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Na atakuwa alijitutumua, mimi nabii wa mataifa. Hivyo hivyo nabii wa mataifa akakamatwa, akawekwa kwenye kisima na wakaweka mfuniko juu, wakaweka jiwe. You can be a prophet, lakini unaweza ukapita kwenye kifungo. Na katika hicho kifungo kuna kitu Mungu anakufundisha. Anakufundisha humility, anakufundisha submission, anakufundisha namna kunyenyekea ili uweze kutoka. Wewe unadhania Yeremia baada ya kutoka hakumheshimu nani? Ebed-Meleki. Ni mfanyakazi tu kwenye nyumba ya ikulu. Ni mfanyakazi tu wa mfalme, lakini aliongea neno moja, Yeremia akatolewa. Ili kundi la pili nalo unatakiwa kuombea katika kila eneo la maisha yako. Mungu anyanyue mtu mwenye sauti. Ujue kuna watu vitu vyenu vimekwama kwa sababu unahitaji mtu mmoja tu azungumze. Kuna vitu haviendi, unahitaji tu mtu mmoja azungumze. Na kwa sababu hujapata maarifa namna ya kuombea watu, vitu vimekwama. Bwana Yesu asifiwe. You need people of influence. Unahitaji kuwa na watu wenye influence. Sasa sio ukusanye tu, unatakiwa muulize Roho Mtakatifu, ni nani ambaye unatakiwa kuwa naye katika safari yako? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani ambaye unatakiwa kuwa naye katika safari yako? Sio kila mtu Mungu amemdesign kuwa kwa ajili yako. Kuna watu wengine wana influence lakini they are not supposed to be a part of your life. Bwana Yesu asifiwe. Kuna milango mingine haifunguki mpaka mtu fulani azungumze kwa ajili yako. Kundi lingine la watu ambao unatakiwa kuwa nao, watu ambao wamebeba uwezo wa kukuonesha direction, wa kuonesha njia ambayo unatakiwa kupita, njia ambayo unatakiwa kupita. Kuna mtu mmoja akati Sauli anatafuta punda, kuna mtu mmoja ambaye mzee Kish alimpa Sauli aende naye. Kuna kipindi Sauli akafika katika nchi ya Sufu, akakata tamaa kutafuta wale punda. Alipokata tamaa kutafuta wale punda, akamwambia yule mtumishi wake, akasema, naona turudi kwa baba yangu kwa sababu nimetafuta hao punda sijawapata. Mtumishi wake akasema, kuna mtumishi ninamfahamu yupo katika ile eneo. Huyu mtumishi chochote anachokwambia kinatukia, chochote anachokwambia kinakuwa kweli. Maana yake yule jamaa yamkini alikuwa anaonekana ni mfanyakazi wa chini sana, lakini alikuwa amebeba neno la Sauli ambalo linampelekea kupakwa mafuta ufalme, ambalo linampelekea kupakwa mafuta ya kifalme. Kuna watu ukiwaangalia unaweza kuona ni watu wa chini, kwamba sio standard yako, sio level yako, lakini kuna kitu wanakuwa wamebeba kwa ajili yako. Maana kuna watu wakienda sehemu hawasalimii watu. Sasa, nah, that is not my level. That is not my level. Usalimii watu, unapita tu. Na huko mbele kuna nyoka, anasema ngoja tuliache tuende wakatwangwe na huyo nyoka, kwa sababu hata kusalimia isalimii. Usalimie wapishi, usalimie walinzi, usalimie watu wanaofanya usafi. Wewe unapita tu asubuhi umeamka unapita tu. Hata kuchukua dakika mbili kuzungumza nao, umeamkaje? Pole na kazi, Mungu akubariki. Yaani hayo maneno machache tu. Na hapo umepewa cheo kidogo, bado hakijapanda. Kikipanda unatembelea watu vichwani. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza kuonekana ni watu wa chini, lakini katika ulimwengu wa roho ni watu waliobeba majibu kwa ajili ya kukupa direction kwenye eneo fulani. Huyu mtumishi Sauli akaanza kusema, bwana mimi nitaendaje kwa huyu mtumishi? Mbona sina nani sadaka ya kumpa? Yule mtumishi akatoa robo shekeli yake. Manake huyu ni mtu ambaye alikuwa yuko tayari kusimama na Sauli kwa namna yoyote. Akasema mimi nina robo shekeli, nitaitoa kama sadaka kwa Samuel. Akaitoa kama sadaka. Unahitaji mtu ambaye atasimama na wewe kwenye kila hali. Kuna mtu mmoja anaitwa Itai Mgita. Kipindi Daudi anataka kupinduliwa na mtoto wake, Daudi akamwambia, wewe unaweza kwenda, sio lazima ufuatane na mimi. Akasema hapana, niko tayari kwenda popote unapokwenda, kama ni kwa uhai au kama ni kwa kufa, niko tayari kwenda na wewe. Na mimi nakuombea Mungu akupe watu wa namna hiyo kwa jina la Yesu. Sio watu wanaokuja kuomba vocha tu. Ukifulia wanaenda wanajificha chooni wanaanza kucheka. Kuna mtu mmoja walimloga nani za kutoa ofa. Mpe yule, mpe yule, mpe yule, mpe yule. Wewe unajua tu hauna spiritual immunity, afu unaenda kuna mmoja akasema kwa hiyo anajifanya ana hela sana. Hii hela yake aliyotoa ndio itakuwa ya mwisho. Akaichukua. Sasa mimi hapana, msinipe bia, nipeni tu hiyo hela. Nipeni tu, yani nipeni tu hiyo hela yake. Akaichukua hela yake akaenda kuifanyia mambo. Akaenda kuifanyia mambo, jamaa anashangaa kwenye uchumi ana struggle, havuki. Kuja kuombewa, kuna mtu mmoja tu alimtendea wema, lakini ule wema ukageuka ubaya. Kwa hiyo wakati mwingine hata hawa viongozi wakubwa unaowaona, kuna wakati wanachoka, wanahitaji mtu ambaye atasimama nao katika kila hali. Wanahitaji tu mtu ambaye yuko tayari kusimama all weather. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa watu ni wachache sana ambao wako tayari kusimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kundi ya kwanza. Ya pili tumemaliza. Kwa hiyo hao watu unatakiwa kuwaombea. Ya kwanza nimesema ni ufahamu, ya pili unahitaji watu ili uweze kuvuka. Maana kuna wale watu wanaoamini kwamba wenyewe wanaweza kuvuka kwa nguvu zao, hawahitaji mtu yoyote. Waswahili wenyewe wanakuambia kidole kimoja akifanye nini? Akivunji chao.
Alafu unataka kuvunja chako kwa kidole kimoja. Kitu kingine ambacho unatakiwa kuombea, unatakiwa kuombea sana eneo la kibali, favor. Unatakiwa kuombea eneo lako la kibali. Ni muhimu sana ukaombea eneo lako la kibali. Naomba nisome kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 36.
Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 36. Neno la Mungu linasema, Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara.
Neno la Mungu linasema Bwana akawajalia kupendelewa. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema the Lord gave them favor in the sight of Egyptians. Aliwapa kibali. Maanake kibali Mungu anaweza akakupa. Kibali kinatolewa. Na anasema baada ya watu kupata kibali, wanasema kila walichokuwa wanakitaka kutoka kwa Wamisri walikuwa wanapewa. Na ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema they plundered them. Yani wakawanyang'anya. Yani vile vitu sio kwamba walikuwa wanatoa kwa ridhaa yao, sio kwamba walikuwa wanatoa kwa kupenda. Kuna upako wa kibali ambao ulikuwa juu ya wana wa Israeli. Wakihitaji chochote wale wa Misri hawawezi wakavumilia ule upako. Wako tayari watoe kila walichonacho kwa ajili ya wana wa Israeli. Maana yake nature ya binadamu, binadamu ni selfish. Hawezi kukupa wewe kitu kirahisi rahisi. There must be something spiritual. Wewe unaenda tu kimwilimwili unaomba mtaji, unaenda kimwilimwili unaomba connection. Unahitaji kumwomba Mungu aachilie kibali juu yako. Neno la Mungu linasema alipoachilia kibali, wale watu wakapata nafasi kwenye mioyo ya wana wa Misri ambao walikuwa ni adui zao, lakini wakaanza kufanya mema kwa ajili ya wana wa Israeli kwa sababu ya kibali walichopewa. Ndio maana neno la Mungu linafungua kodi na tueleza sio tu kwamba walivyoenda kudai vyombo vya fedha wakapewa, sio kwamba walivyoenda kudai vyombo vya dhahabu tu wakapewa. Kuna kitu cha kiroho ambacho Mungu aliwapa wana wa Israeli ndio kilisababisha kila wanachokitaka wanapewa. Kwa hiyo maana yake kuna nafasi zingine za kazi hauwezi ukapata mpaka uwe na kibali. Kuna promotions zingine hauwezi ukapata mpaka uwe na kibali. Kuna fedha ambazo watu hawawezi wakaleta kwako mpaka uwe na kibali. Kwa hiyo neno la Mungu linatuonesha grace inayoitwa favor. Ndio maana unaweza ukashangaa kwenye ofisi hiyo hiyo kuna mtu anafanya kazi ya chini ya kawaida, lakini anafanikiwa sana na anapendwa sana kwenye hiyo ofisi. Zikitokea nafasi wanamkumbuka yeye, ikitokea opportunity yote wanamkumbuka yeye, lakini wewe unasahaulika. Kwa nini unasahaulika? Kwa sababu kuna kitu hauna ambacho kinaitwa grace ya favor, neema ya kibali. Zikitokea safari zote ambazo za malipo wanapewa wengine, wewe unasahaulika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kibali. Kibali kinaweza sababisha mtu akasahaulika, lakini kibali kinaweza sababisha vile unavyovihitaji watu wasikupe, hata kama ni haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni lazima ujifunze kuombea kibali cha kiroho kwenye kila eneo, kwenye biashara, omba kibali kwenye hilo eneo. Kuna mfano mmoja napenda kutoa. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anasoma naye chuo, akanishawishi tugombee urais. Nikamwambia hapana, wewe nenda tu. Hiyo mambo mimi hapana, wewe nenda tugombea mwenye, mimi hapana. Akaenda kugombea, alafu sasa akang'ang'ania mimi niwe msimamizi wa kura zake. Yaani nilipoenda kuhesabu ni yani kura hata moja sio kwake waliiba, ni moja, kura moja ya kwangu tu. Nikasema huyu jamaa saa hizi ndo naelewa, ninapojifunza mambo ya kiroho naelewa kwamba huyu jamaa alikuwa hana kibali. Yaani chuo kizima, afu watu Mungu anawaona, wanamchekea, wanamwambia you will make it. Wanamuencourage, wanafanya nini? Kumbe wanamwambia tutakuchinja tu siku ya kura, utaona, utajua hujui. Siku ya kura hata wale waliokuwa wanamchekea wale, anashangaa wote wamemgeuka. Usipokuwa na kibali unaweza ukalaumu sana watu. Unatakiwa kuombea sana eneo la kibali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine cha mwisho, ili uweze kupata upenyo, uweze kuexperience breakthrough, you need spiritual power. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. You need spiritual power. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ili uweze kuvuka. Ujue kuna baadhi ya vita, au labda niongee kwa lugha nyepesi, kila nafasi au kila chenye baraka kinakuwa na vita. Unaweza ukaona nafasi ambayo unahitaji ni wewe peke yako unahitaji, kumbe kuna watu wengi wanahitaji hiyo nafasi. Sasa kitachokusaidia ili wewe uweze kushinda na uweze kukaa kwenye hiyo nafasi nini? Ni lazima uwe na uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni lazima uwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa sababu katika hiyo nafasi kuna wengine wanaenda kwa waganga, kuna wengine wanaenda kuloga, kuna wengine wanafanya wanavyojua wao, wanatumia njia zozote ili kupata hiyo nafasi. Lakini sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo tunahitaji kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa katika kitu ambacho unatakiwa kuwekeza sana, unatakiwa kuwekeza kwenye nguvu za Roho Mtakatifu. Nataka nikutolee mfano.
Naomba some kitabu cha Mwanzo sura ya 38 mstari wa 29. Kitabu cha Mwanzo sura ya 38 mstari wa 29.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 38 mstari wa 29. Neno la Mungu linasema, ikawa aliporudisha mkono wake, tazama, ndugu yake akatoka, akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Mambo ya nguvu na ya kuandame.
Kulikuwa kuna mastori ya mapacha wawili wakati wanazaliwa. Akaanza Zera. Alipoanza Zera, akati kabla anatoka akarudi ndani. Aliporudi ndani akatoka Peresi. Lakini neno la Mungu linaeleza, nasema Peresi alitoka kwa nguvu. Na ukisoma Biblia ya Kiingereza inaeleza vizuri, anasema ali break through. Maana kuna baadhi ya maeneo ambayo unataka kuvuka, kuna vizingiti ambavyo vipo, ambavyo vimewekwa. You need spiritual power ili uweze kutoka kwenye hiyo sehemu. Neno la Mungu linasema huyu Peresi kilichomwezesha kutoka, anasema alitoka kwa nguvu. Alitoka kwa nguvu. Maana yake hata sisi tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Na ndio maana tukiomba, tukiwa naomba ujazo wa Roho Mtakatifu, kuna wengine wanashangaa. Wanasema mtumishi anachekesha kila siku anaombea ujazo wa Roho Mtakatifu, anachekesha kweli. Katika ulimwengu wa roho, upande wa nguvu za giza wanajua thamani ya nguvu. Ndio maana kuna watu wanaenda wanatoa kafara za wanyama, kuna watu wanatoa hadi kafara za watoto, kuna watu wanatoa hadi kafara za binadamu ili waweze kupata nguvu. Ni sisi tu ambao tumempokea Yesu Kristo, anatupa nguvu zake bure, lakini hatujui value ya nguvu ambazo tunapewa. Lakini upande wa nguvu za giza wanasema every magic inakuja kwa price. Yaani wenyewe kila unachopewa upande wa nguvu za giza kina gharama chake, kina gharama zake. Sio unapewa tu bure, kuna gharama lazima ulipe. Ila kwa Roho Mtakatifu ameziachilia nguvu zake bure. Lakini ni wachache sana ambao wana value, ambao wanaona thamani ya nguvu za Roho Mtakatifu. Na ni wachache sana ambao wanawekeza katika nguvu za Roho Mtakatifu. Wengi hawaoni sababu ya kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linazungumza kwa habari ya Apostle Paulo alipoenda kisiwa cha Pafo, akakutana na mchawi mmoja anaitwa Elima. Neno la Mungu linasema akiwa amejaa Roho Mtakatifu akasema mkono wa Bwana uwe juu yako. Yule jamaa akawa kipofu. Neno la Mungu ukiona linakueleza, anasema akiwa amejaa, manake kuna nguvu iliyomsaidia Paulo kushinda. Manake bila ile nguvu ya Roho Mtakatifu ile vita uchawi asingeweza kushinda. Ndio maana kuna wakati unaweza kuwa unapokea nguvu za Roho Mtakatifu hujui kwa ajili gani, lakini Mungu anajua kwa nini anakujaza, kwa nini anakujaza. Hauwezi kujua mbele kuna nini. Kuna watu wakati nasema wana ujazo wa Roho Mtakatifu, anasema mtumishi ngoja amalize, anatuchelewesha. Akimaliza tuendelee na shughuli zingine. Kwa katika kitu ambacho unatakiwa kuvalue, unatakiwa kuvalue sana nguvu za Roho Mtakatifu. Nenda kafuatilie watu wakuu wote kwenye Biblia, ni watu ambao waliweza kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema Samuel akatoa kichupa cha mafuta akammiminia Sauli. Alipomiminia Sauli akasema utafika sehemu moja Gibea. Ukifika sehemu moja inaitwa Gibea, Roho wa Mungu atashuka juu yako. Anaambia akishuka juu yako nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Manake Sauli mwenyewe ili aweze kukaa kwenye kiti cha kifalme alihitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Alihitaji kujazwa nguvu za Mungu. Na nguvu za Mungu zinatolewa bure, lakini zina gharama. Kuna wakati unatakiwa kuwekeza sana kwenye maombi, kuna wakati unatakiwa kuwekeza kwenye mifungo, kuna wakati unatakiwa kuwekeza kwenye kusoma neno. Badala ya kumwonea wivu jirani yako, naambia huyu anatembea sana na nguvu za Roho Mtakatifu, wekeza na wewe inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Wekeza na wewe inawezekana. Jifunze namna Roho Mtakatifu anavyofanya kazi. Jifunze namna Roho Mtakatifu anavyoachilia nguvu. Na kitu ambacho Roho Mtakatifu anapenda sana, anapenda wewe uwe na mahusiano binafsi na Roho Mtakatifu. Sio ukipata mende amekugusa tu kwenye kidole unampigia Pastor Lewis saa 8 usiku. Kuna mende bwana, au kuna mjusi. Roho Mtakatifu anataka wewe mwenyewe binafsi uwe na mahusiano na Mungu wewe mwenyewe binafsi. Kuna baadhi ya maeneo ni ya kuombewa, lakini kuna baadhi ya maeneo wewe mwenyewe unatakiwa kuwekeza kwenye nguvu za Roho Mtakatifu. Usipowekeza kwenye ile eneo, kuna baadhi ya breakthrough ambazo hata zikija kwenye mikono yako, it will never be permanent. Hazitadumu kwa sababu hauna capacity, hauna power ya kuweza kumaintain. Unajua kuna vitu vingine vikija katika maisha yako unahitaji nguvu kuweza kuvitunza. Kuna ndoa zingine zinahitaji nguvu. Kuna watu wameishiwa nguvu. Wako kwenye ndoa lakini wameishiwa nguvu ya kuendelea kutunza ndoa. Kila unachokiona kilichobeba baraka katika ulimwengu wa roho kinakuwa kina vita. You need power, unahitaji nguvu ili kuweza kukitunza.
Hata hiyo biashara ambayo unaamka asubuhi unaenda kufanya biashara yako, kuna watu wanaitamani. Wanasema ni huyu tukimkaanga siku moja hii biashara aache, watafurahi sana. You need power. Unahitaji nguvu. Hata kuna nafasi ya kazi ulionayo ofisini kwako, kuna watu wanaitamani, wanahitaji wakung'oe kwenye hiyo nafasi. Unahitaji nguvu ili kuweza kumaintain. Unajua kuna watu hata ukivaa vizuri tu wanakasirika. Yaani wanatamani wewe umepauka pauka tu. Kwa hicho kicheko naelewa. Kwa hiyo wiki ijayo tutaendelea pia, tutakuwa na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeangalia hayo maeneo, unaweza kuwekeza kuomba kwa hayo maeneo. Ombea ufahamu wako, lakini wekeza sana kwenye ufahamu wako. Wekeza maarifa, soma vitabu, soma neno la Mungu, sikiliza mafundisho ili kuweza kutanua ufahamu, ili kuweza kubroaden your understanding. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine, ombea watu wanaotakiwa kuhusika katika maisha yako. Ombea hao watu wanaotakiwa kuhusika katika maisha yako. Lakini kingine, ombea kibali. Na kingine cha mwisho ambacho tumesema leo, ombea nguvu za Roho Mtakatifu. Jifunze, soma neno kuhusiana na Roho Mtakatifu, anafanya kazi vipi, anaachilia nguvu zake vipi. Soma neno, wekeza katika maombi, wekeza katika kufunga. Jifunze kuhusiana na Roho Mtakatifu. Wekeza kuhusiana na mahusiano yako na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi karibuni kwa ajili ya kutoa sadaka. Naomba wazee wa kanisa waongoze watu namna ya kutoa sadaka. Alafu baada ya kutoa sadaka, mzee wa kanisa atakuja kwa ajili ya matangazo. Karibu.